Mheshimiwa Adolf Faustin Mkenda, Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, kaka yangu, rafiki yangu Dr. Alhaj Musa Salim, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu Comrade Akio, mwakilishi wa Mufti aliyoko hapa, viongozi wa dini wote mlioko hapa, wajumbe wa kamati ya usalama za wilaya, makatibu tawala wasaidizi, viongozi wa kimila, nimeona kiongozi wa kimila kutoka Masai, lakini pia kutoka hapa Mbeya Chief Mwashinga, nawashukuru sana kwa kuja hapa. Lakini pia waheshimiwa wabunge au wawakilishi wa wabunge walioko hapa, katibu tawala wa mkoa wetu wa Mbeya, Jumuiya ya Maridhiano wilaya zote za mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, Jumuiya ya Maridhiano ngazi ya mikoa, mwakilishi wa mstahiki meya wa jiji la Mbeya ndugu yangu Kefas, wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma, wageni waalikwa wote, wanahabari mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Adolf Mkenda Profesa, kwanza wana Mbeya tunakushukuru sana kwa kuja, kwa kuitika wito, lakini pia umekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkenda. Na jambo hili linaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametambua uwepo wa Jumuiya ya Maridhiano, namna ambavyo inafanya kazi vizuri. Na hii ametambua kwamba mwenyekiti wake wa Jumuiya ya Maridhiano Dr. Alhad Musa Salim yuko committed na jambo hili na wasaidizi wake wote. Tuwapigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa kuamua Mbeya pamoja na timu yake kuja kuwa kilele cha Jumuiya ya Maridhiano nchini Tanzania. Sisi tumefarijika sana na tunasema asante sana. Lakini jambo la pili, kwa niaba ya Mbeya tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mwakilishi ambaye waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda kuja kumwakilisha. Hii maana yake ni kwamba wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ametambua mchango wa Jumuiya ya Maridhiano nchini Tanzania. Hivyo basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa dini wote, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo na viongozi wa kimila, kwa umoja huu mzuri ambao unahamasisha amani na upendo. Hakika kwa namna ambavyo tunavyokwenda, tunakwenda kuitengeneza Tanzania ya amani milele na milele. Hongereni sana viongozi wa dini na viongozi wa kimila. Lakini JMAT ina viongozi makini sana na wako smart kama mlivyowaona, wana ulinzi na usalama wa kutosha. Mmewaona watu wake wamesimama wanalinda hapa, maana yake ni jumuiya ambayo imetimia kila idara. Hongereni sana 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 na Mungu awabariki. Maadhimisho haya ya Jumuiya ya Maridhiano kitaifa ni jambo mtambuka, linachochea maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sehemu yenye amani ndipo kuna maendeleo makubwa. Niwaambieni tu kwamba kama tusingekuwa na amani, maana yake hapa tusingekaa. Lakini kutokana na amani ambayo inachagiza kwa karibu na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, maana yake ni kwamba inaleta maendeleo, lakini Jumuiya ya Maridhiano inasaidia uwepo wa afya yetu kama wanadamu, lakini pia inahamasisha elimu.
Lakini pia Jumuiya ya Maridhiano inaleta umoja na mshikamano, lakini pia na upendo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, kwenye afya mnafahamu kuna damu ambayo imechangiwa. Hiyo ndio Jumuiya ya Maridhiano inaleta afya. Kwenye elimu, manake mmetoa elimu ya namna bora ya kutunza mazingira, mmepanda miti. Na kwenye hili tuwashukuru pia CRDB kwa kutoa mchango wao wa kutoa miti na kuweza kuipanda maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania kupitia Jumuiya ya Maridhiano. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia ndugu zangu, Jumuiya ya Maridhiano inaleta umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ndo hapa tunaona kwamba nimemwona sister anacheza kaswida, lakini askofu anacheza kaswida, shehe anacheza kwaya. Ndio Tanzania tunayoitaka na sio vinginevyo. Na ndio maana hapa tulialika na vyama vingine vya siasa, tungecheza wote kwaya, tungecheza wote kaswida, lakini masikitiko yangu ameonekana mtu wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Tuwapigie makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, niwaambie tu kwamba jambo hili ni jambo sio la mchezo mchezo. Tukiona viongozi wengi nchi nzima wako hapa, na jumuiya ilizinduliwa Arusha pale, kilele chake kimefanyika hapa Mbeya. Tulianza Arusha na Mheshimiwa Mongella, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mongella. Lakini pia na Manyara, Arusha walizindua kwa kuanza kuchangia damu, na Manyara walianza kwa kupanda miti zaidi ya 500. Leo hii Mbeya ndio tunafanya hitimisho letu. Hakika niwashukuru sana wakuu wa mikoa wenzangu hawa wawili na Tanzania nzima wakuu wa mikoa wote ambao mikoa takribani yote ya Tanzania bara na hata visiwani, kwa kuisapoti Jumuiya ya Maridhiano kwa vitendo na sio kwa maneno. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa wakuu wa mikoa. Lakini ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kuchangia damu, swala la michezo, lakini uoteshaji wa miti, hili ni jambo la pekee sana. Lakini kipekee niwapongeze sana mkoa wa Mbeya, timu ya maridhiano ya mkoa wa Mbeya, Bwana Ongere na mwenzako Bombo na wengine wote, hamasa yenu ni kubwa sana, ndio maana mmeupiga mwingi sana. Tuwapigie makofi mengi sana hawa watu. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini hizo zilikuwa za wahenga wa zamani. Wahenga wa sasa wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, na hapa tumeona namna ambavyo watu walivyo wengi. Maana yake ni kwamba jambo lenye mafanikio linaonekana hadharani. Na wengine wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hapa kwa nyonga tusiwanyonge, ila haki zao tuwape. Mbeya oye! Kuchangia damu unit 1130 sio jambo dogo, na ndiyo maana leo hii hapa tutatoa tuzo maalum kwa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, Jumuiya ya Maridhiano nchini Tanzania, Dr. Alhaj Musa Salim, mtu makini sana. Tutamkabidhi certificate ya upendo kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote Tanzania kwa kufanya kazi kubwa ya kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Ndugu zangu, jambo hili limefanikiwa ni kutokana na wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote na jumuiya za maridhiano mikoa yote. Hivyo basi kwa pamoja tujipigie makofi mengi sana wote kwa kufanikisha jambo hili. Ndugu zangu, nimpongeze sana kiongozi wa dini, wote viongozi wa dini waliokuja hapa, na mimi nawashukuru ushirikiano wanaonipa viongozi wa dini ndani ya mkoa huu. Kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa sababu tuna dini nyingi, lakini utulivu ni mkubwa mno. Tuna taasisi za dini nyingi, tuna viongozi wa kimila, lakini utulivu ni mkubwa mno, na wanambeya wamebadilika sana. Lazima tuwape maua yao wanambeya kwa kuwa watulivu na hawahitaji kabisa sasa hivi purukushani, na ndiyo maana hivi karibuni mliiona message walioitoa wanambeya. Asanteni sana viongozi wa dini na viongozi wa kimila, Mungu awabariki sana. Lakini la mwisho, naelekea mwisho, Viongozi wa kimila, viongozi wa Masai, umeongea jambo la msingi sana. Wako watu wanapenda kututumia sisi wanadamu kwa ajili ya maslahi yao. Sisi kama daraja, wanatutumia sisi ili waweze kupata ugali, wanatutumia sisi ili waweze kutujipatia fedha. Mimi niwaambieni, Tanzania hii chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu atakayeleta vurugu akakubalika ndani ya nchi hii. Hakuna. Hakuna. Hata ukijipanga na vurugu zako, tutakuangalia, utaenda utafanya, sisi tutakuwa watizamaji. Umalize salama shughuli yako, urudi ukale chakula cha mkeo na familia yako. Sisi kazi yetu ni kukulinda kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. RPC atakuwa mbele kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarisha ili utimize malengo yako ya kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Baada ya hapo twende tukale chakula. RPC yuko pale, yuko tayari kwa ajili ya kuwalinda wale wote wanaotaka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siwezi kutaja jambo gani ambalo wanaenda kulifanya. Kiongozi wa kimila, nikupongeze sana kwa sababu umewaeleza watu ukweli kwamba msitumike vibaya. Niwaambie ni amani hii, nchi zingine huko mimi nimeona juzi watu wamechinjwa. Yani kwa kweli jamani, ni mambo magumu sana ukiangalia kwa mitandaoni. Kuna nchi fulani siwezi kuitaja, mama kachinjwa, mtoto analia, mama yake amechinjwa, mtoto hana kwa kwenda. Baadaye wakaamua kumpiga na risasi yule mtoto. Wanaona huu uvivu tu, huyu kitoto kidogo kinatusumbua hapa, sisi tunasonga mbele. Tanzania tuna imani, tuna amani za kutosha. Tunatoka hapa tunakwenda kanisani, misikitini bila shida yoyote. Wenzenu huko wanateseka na wanaomba kwamba hata wapate amani hata sekunde moja tu waweze kuishi salama salumini. Sisi tuna Samia Suluhu Hassan, ameimarisha usalama wa nchi hii. Wako watu wanataka chokochoko. Mungu atawalani. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tuongeze makofi mengi sana wakina mama na vigelegele pia ikiwapasa zaidi. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe.